Jeshi Kuu la Kenya umeanza rasmi hii leo katika kaunti zote 47. Akizindua zoezi hilo, waziri wa Ulinzi Soipan Tuya amesisitiza kuwa kwa haki katika zoezi hili, huku vitengo kutoka DCI pamoja na EACC vikifuatilia zoezi hilo ili kutibua jaribio lolote la ufisadi.
Hata baada ya wabunge kutoka kaunti ya Nairobi kupinga mchakato wa usajili wa makurutu wa KDF na kutishia kuwasilisha kesi mahakamani, zoezi hilo limeanza rasmi leo hii likilenga kuwasajili maafisa 10,000 kote nchini.
Period. The recruitment process is designed to be fair, transparent, and inclusive, ensuring that every qualified Kenyan is accorded an opportunity to serve. And I welcome the young men and women of Kenya who have shown interest in serving our country to turn out in large numbers for the exercise.
Akizindua zoezi hilo, waziri wa Ulinzi Soipan Tuya amesisitiza kuwepo kwa haki katika zoezi hilo, huku vitengo kutoka DCI pamoja na EACC vikifuatilia zoezi hilo ili kutibua jaribio lolote la ufisadi.
The recruitment exercise is meant to help the KDF replenish its ranks. This recruitment is therefore not just about adding numbers to the ranks. We are working very closely with other government agencies, namely the National Police Service, the DCI, the EACC, as well as the NIS, to ensure a fair, transparent, and credible process.
Waziri huyo aidha ametoa onyo kali kwa wote wanaopania kutumia fursa hiyo kuitisha au kupokea rushwa kuwa watakabiliwa kwa mujibu wa sheria.
Kenyans are urged to reject and report any attempts of bribery or any form of undue influence.
So for those who think they have already been recruited before today, they are misplaced and we are not party to it. Whoever will be recruited after 25th, we will not be held accountable. So therefore, our timeframes are very strict and we do this exercise in the fairest manner and in open.
Vijana wengi wakijitokeza maeneo mbalimbali nchini kwa ajili ya zoezi hilo linalolenga kuwapa maafisa wa vyeo mbalimbali wakiwemo makadet, makonstable na mafundi.
Is not only a national duty but also a community responsibility, and we urge all of us to play their rightful role.
Zoezi hilo linatarajiwa kukamilika tarehe 25 Oktoba mwaka huu. Veronica David, Undugu TV.